Haya, Mfilipo. Hakuna cha kuigiza kama nani sijui nini, ongee kinachoeleweka cha Mfilipo. Sio kuigiza, Mfilipo, ongea katika uhalisia.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, mafrateli wetu pamoja nanyi nyote. Jina langu naitwa Filipo Josephat Kizale, ni mkurugenzi mtendaji wa MuPhilip Media Injili kwa Wote, ambaye ninamshukuru Mungu kwa utume huu ambao amenipa kama kijana na kama shujaa wa Yesu Kristo, nikimtangaza Mungu kwa matendo na maneno. Kwa hiyo tunamshukuru Baba Askofu kwa kutupokea ndani ya Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Tuko rasmi hivi sasa na tayari tumeanza mikakati ya kusonga mbele kiutume. Hivi sasa tunalo group letu ambalo linaitwa Marafiki wa MuPhilip Media Jimbo Katoliki la Bagamoyo, na kwa wale ambao watahitaji nitasambaza linki ya grupu kwa wanajimbo wote ambao ninawafahamu, kisha watawaunganisha huko, na wewe ukinikuta basi njoo nikuunganishe huko, tutainjilisha pamoja. Kazi iliyo kubwa mbele yetu ni kulipeleka jimbo hili katika kilele ambacho kinahitajika. Baba Askofu ni mpya, makazi ni mapya, njia ni mpya, kila kitu ni kipya. Kwa hiyo tuna kazi ya kushirikiana na Baba Askofu kama waandishi wa habari kwa umoja pamoja na mshikamano. Kwa hivyo tumepata pia mwakilishi wa MuPhilip Media katika jimbo hili. Naomba nimkaribishe hapa mbele ndugu yangu Agles Msafiri. Karibu. Tumpigie makofi jamani. Huyu ni mtani wangu, anatoka pale Iringa. Kwa hiyo kale kanyama tutaweza kula pia. Basi huyu anaitwa Agley Msafiri, ndio atakuwa mwakilishi wetu. Kabla sijaendelea kuzungumza, naomba nimpe mic aweze kujitambulisha.
Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa sababu tumetoka tumefika hapa, tumeweza, kila kitu kimeenda salama kama ambavyo tumeona toka tulipofika na Baba Askofu. Nikushukuru kwanza Baba Askofu, nishukuru pia na paroko wa parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli, watawa wote waliopo wa kike na wa kiume, pamoja na waumini wote wa Bikira Maria Mlima Karmeli. Tumsifu Yesu Kristo. Yote mimi kama alivyonitambulisha mkurugenzi wangu Mfilipi, sina mengi sana, maana unajua ukiongeza mengi zaidi unaweza kuna pahala ukawa sio, lakini mimi ninachoahidi na kuomba zaidi ni ushirikiano kutoka kwenu. Kama media ya MuPhilip Media ameweza kuniteua mimi mkurugenzi wangu kwamba mimi niwe mwakilishi, tuwe sambamba na Baba Askofu katika kufanya kazi ya utume katika jimbo la Bagamoyo. Tulienda kwa Baba, tumepokelewa salama na tushukuru pia kwa kutupokea. Tuendelee wote kuinjilisha kwa pamoja katika jimbo letu la Bagamoyo, jimbo jipya, na tunaahidi kujitoa kwa kadri tutakavyoweza bila kujibakiza hata sehemu moja. Pia tunaomba mapokezi kutoka kwenu, sapoti kwa kila hali, kila namna ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kuajalia ili tuweze kufika kuinjilisha kwa pamoja katika jimbo letu jipya la Bagamoyo. Kwa namna ya pekee Bagamoyo wanasema ni jimbo jipya, lakini mimi naona liko moto na imani kabisa na baba yetu askofu kwa kadri ambavyo anainjilisha. Kwa kweli Mungu tunamwambia zaidi azidi kumtia nguvu, anazidi kutuimarisha zaidi na zaidi katika ulezi, katika kiimani, wale wenzangu na wengineo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Agley. Mhashamu Baba Askofu, leo pia ningeomba pia tuzindue t-shirt zetu za MuPhilip Media walau kwa dakika chache. T-shirt hizi ni maalum kwa ajili ya kuvaliwa na walei, sio wafanyakazi. Ningeomba Agley usogeze t-shirt zile walau tuzindue kwa muda mfupi hapa. T-shirt hizi ni t-shirt nzuri kabisa ambazo Tumeziandaa na zitakuwa zinavaliwa na walei, maana baba hapa anaweza akavaa hii t-shirt pia wakati anafanya shughuli zake za kawaida. Mapadri pia wanaweza wakavaa wakati wanafanya shughuli za kawaida, lakini za kwetu zinakuwa na maandishi hapa nyuma. Hizi hazina maandishi, zina logo tu. Mhashamu Baba Askofu, tukiomba basi tufungulie walau moja na tutambulishie. Na naomba niwaambie waamini kwamba t-shirt hizi ni moja kati ya njia ya kutufanya sisi tuweze kupata chochote, tuweze kununua makamera, tuweze kununua vifaa mbalimbali. Mnatuona tunavyofaa hivi vina gharama kweli. Kwa hiyo t-shirt hizi ni kwa ajili ya hiyo. Hebu tupige makofi na vigelegele. Baba Paroko, naomba usogee hapa. Baba Paroko tafadhali. Baba Paroko. Tumemwandalia zawadi Baba Paroko. Sasa sijajua anavaa ukubwa gani. Inakutosha baba hii? Utajaribu basi. Mungu akubariki sana baba. Huyu amekuwa akitupa moyo sana. Na huyu ni wanaosema yeye anaanza na jina la Maria. Ni mtoto wa mama. Baba ubarikiwe sana. Baba Paroko tafadhali, msaidizi karibu. Kwa kuwa baba Paroko anatakiwa afanane na baba Paroko msaidizi. Mungu akubariki sana baba. Ubarikiwe hadi ushangae. Asante baba. Baba Askofu, tuliandaa pia t-shirt kwa ajili yako. Ushachukua basi sawa. Ile tayari ushachukua. Basi pia tunataka kumpatia t-shirt ndugu yetu dereva wako wa angani, kaka yangu Joseph Baluti, pote pale alipo. Basi ngoja tumpatie pia hii. Pia tuna t-shirt ya katibu wa jimbo la Bagamoyo. Basi tumpatie tu t-shirt ya katibu wa jimbo la Bagamoyo. Basi Baba Askofu, t-shirt zilizobakia hivi leo tunaomba waamini mtunge mkono. Ni t-shirt nzuri kwa wale akina mama ambao mpo hapa. Nimewaletea t-shirt hizi amazing kabisa. Jamani, t-shirt hizi kwa leo ili kwa muweze kutushika mkono zinauzwa 30,000 kwa leo. T-shirt hizi zinauzwa 20,000 moja. Kwa hiyo kwa leo, kwa sababu ni njia ya kutushika mkono kuhakikisha kwamba tunanunua vifaa pale. Tuna vifaa vichache, tunaendelea kujikusanya, lakini tunaendelea kutengeneza mbinu mbalimbali kama baba alivyotuambia, ubunifu kuhakikisha kwamba tunapata vifaa na tunakuwa imara ndani ya jimbo. Baba, tunakushukuru sana kwa kutushika mkono, kwa kutupenda na kutuongoza katika utume huu ambao tuko nao. Ubarikiwe sana na uishi ukiwa na afya njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Kwa hiyo mtawashikaga mkono huko kina Breta nyie, akina mwenyekiti huko mtawamshikaga mkono wao hapo, waona. Marian, mbona naona
Mhashamu Baba Askofu, Baba Paroko, mapadri, waumini wote waimarishwa na wanahabari wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kufika katika parokia hii. Ni mara ya kwanza kufika hapa, nimefurahi sana. Sisi ni Marian Online TV kutoka Bagamoyo. Tunafanya kazi katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria. Tunafanya kazi katika shule za Marian na taasisi za Marian. Tunafanya kazi na ulimwengu mzima. Lengo ni kuinjilisha kwa vitendo. Tunajua uinjilishaji uliofanyika Bagamoyo tangu enzi za utumwa Enzi za kubwaga moyo hadi kufikia kufurahisha moyo. Tumefurahi kwamba uinjilishaji uliofanyika walau haukupita tu kienyeji. Tunaona matunda yake na matunda yanaendelea kuzaliwa katika jimbo la Bagamoyo kwa sasa. Tunafurahi kupata jimbo jipya, tunafurahi kumpata Baba Askofu. Tunategemea mengi yajayo yatatufurahisha na yameanza kutufurahisha. Kituo hiki cha Marian kimeanza hivi karibuni na kina lengo la kufikia watu wengi, kuinjilisha kwa vitendo. Hatuinjilishi kwa maneno tu, tunainjilisha kwa vitendo vinavyoonekana. Tutawafikia na tumewafikia kuanzia hapa na tutaendelea kuwafikia wengi zaidi. Niseme tu kwamba lengo hasa la chombo hiki pia ni kuibua vipaji. Kuna vipaji vingi sana kwa vijana wetu, wazee. Tumeona hata vijana wetu wadogo kama wale waliokuwa wanapiga ngoma pale. Ni watoto wanakuwa na wanalelewa vizuri. Kwa hiyo akina baba, akina mama, basi tunapowalea vitoto namna hii, basi baadaye tunapata viongozi wapya. Tunaomba mtembee nasi katika channel yetu ya Mariani Online TV ili tuweze kufanya makuu zaidi. Tushirikishane vipaji ambavyo havitambuliki, vipo lakini havisikiki. Tunaomba mtusindikize, mtupokee kama tulivyopokelewa hapa, mtupokee zaidi ili tuweze kufanya hapa nyumbani na eneo lote la Bagamoyo na nje ya Bagamoyo. Asante sana Baba Askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Anasema wanafanya kazi moyo safi. Mnafanya kazi jimbo kuu, sio jimbo kuu, jimbo la
Jimbo la Bagamoyo, lakini tunaishi parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria.
kule wanaishi tu, lakini wanafanya kazi jimbo la Bagamoyo. Kwa sababu mkisema tu mnafanya kazi kwenye ya taasisi za Mariani na Bunju je, na Mivumoni je, na Madale na Mbopo na vile vile Nyakasangwe, kote huko. Kwa wanafanya kazi jimbo la Bagamoyo, lakini wanaishi kule Moyo Safi. Moyo Safi tena ndio nini? Moyo Safi ndio nini tena hii? Moyo Safi maana
Moyo Safi wa Bikira Maria.
nini hiyo sasa?
Mama yetu Bikira Maria ni mama mlezi.
Jimbo kuu, ya tuseme kwenye jimbo pale ndio kanisa kuu. Kanisa kuu la jimbo la ndio mko kule. Asante. Haya, nilikuwa nakuchangamsha mwandishi. Asanteni sana jamani, nifikie hapo. Nashukuru kwa ukarimu, kwa kunishika mkono. Nimekuja na sister kule, si ataonekana. Sister njoo huku mbele huko wakuone. Ehe. Huyo hapa nimekuja naye. Huyo hapo. Haya, kama unawasalimia wasalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dada Constantina Damas Kauki, ni sista wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa sasa ninafanya utume katika jimbo la Bagamoyo. Ninawapenda sana, karibuni kwetu Bagamoyo.
Na yule Joseph yuko kule nje basi. Yuko mbali sana, nawasalimia basi. Basi niwatakie yote mema na niwatakie kila la heri katika yote mnayofanya na mipango yenu mlionayo hapo mbele. Mungu awabariki.